Nimekuwa na rafiki mjinga kabisa, na wala sikutegemea.
Acha niwe mjinga, ila nafasi yangu lazima niipiganie.
Tuachane na hayo ya upumbavu wako wa kufuatia mabinti wadogo, maana naona sasa umeanza kuniparura. Sasa mimi nitakupara kabisa. Umemfanyaje kijana wangu?
Ameyataka mwenyewe, acha na mimi nimkomeshe.
Naona kijana wangu umechoka sana mpaka ukaamua kulala hapa. Nami nikaona nikuletee shuka hapa.
Mjomba, kuna ndoto nimeota lakini sijaelewa hii ndoto ina maana gani.
Ndoto gani tena?
Eti nimeota nimekutana na baba yake Feti njiani wakati natembea kurudi nyumbani. Mara ghafla akaanza kunitupia uchawi. Baada ya hapo nikaanza kuhisi maumivu makali sana mguuni mwangu. Kabla sijafanya chochote na ndoto ikaishia hapo hapo.
Kuwa makini na hiyo ndoto, ina maana kubwa sana.
Tony, mambo?
Poa Feti, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi niko poa. Ila nimekuja kuongea na wewe. Niko hapa njiani kwenu. Naogopa kuja hapo kwenu, si unajua tena babako alivyo mtata.
We njoo tu, saizi hapa hayupo.
Naomba uje tuongee tu. Si unajua hata kama yupo lakini atakaporudi akinikuta nipo na wewe, kiukweli maisha yangu yatakuwa yapo hatarini.
Poa basi, nakuja.
Umemuua Matumbi kwa tamaa zake, na huo ulikuwa ni mpango wetu pia, maana tulishamuonya sana kuacha tamaa ya kuwateka watoto wadogo na kuwatumikisha kingono. Sasa umebakia wewe. Hiyo siri ikija kusikika kwa mtu yeyote, basi ujue tutajua ni wewe umeitoa.
Sitoweza kuitoa hiyo siri, nitaitunza mpaka mwisho wa uhai wangu.
Vizuri sana, tutakuongezea heshima kubwa ya kutawala jopo la wachawi.
Nitashukuru sana, maana hiyo ndio ndoto yangu.
Mambo.
Poa. Niambie mamangu.
Poa. Mimi kikweli ya maisha sitoyaweza kwa kweli. Nimeachoka. Sitamani hata kuishi hapa.
Hata mimi nimechoka, na kilichokuwa kimenibakisha hapa ni msiba wa mamangu tu. Halafu isitoshe ushirikina unaoendelea katika kijiji ni mwingi sana. Halafu nimekuja kugundua ni bora niachane nao tu, kwa sababu mamangu ameshafariki. Hata nifanye nini, siwezi kumrudisha tena.
Ni kweli kabisa. Hapo la msingi tu uachane navyo. Maana yake ukiendelea kuvifuatilia hata wewe unaweza kuondoa uhai wako.
Feti,
Abe.
nimepanga kurudi kwangu mjini.
Kwa hiyo Tony, unamaanisha unataka kuniacha peke yangu?
Hapana, nilipanga twende wote, lakini babako ananichukia sana, tena sana, na hata nikisema uende ukamwambie hawezi kukukubalia.
Kwa hiyo unataka kuniacha peke yangu?
Sasa nitafanyaje Feti? Sina jinsi.
Nimegundua nyie wanaume ni waongo sana. Uliniambia baada ya msiba kupita tu utafanya mpango uondoke na mimi. Lakini leo unakuja kuniambia kwamba unaondoka peke yako. Na haya mambo yanayoendelea hapa kijijini, unaniacha peke yangu kweli?
Lakini Feti, nitafanyaje? Hali ya kuwa ndo haiwezekani.
Sawa. Safari njema.
Feti, Feti.
Tony, shida nini? Kwanza ulikuwa wapi?
Kichwa changu hakipo sawa kwa sasa. Ninapanga mambo mengi sana kichwani, lakini
Unapanga kitu gani?
mjomba, ni muda mrefu sasa umepita. Nimekuwa nikikuuliza kuhusu habari za mamangu, lakini huniambii chochote zaidi ya kuniambia niwe mpole. Sasa hii hali ni mpaka lini?
Inabidi uwe mtulivu. Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Umekuwa ukiniambia hivyo kila siku. Okay. Wakati naendelea kusubiri, utakapokuwa tayari kuniambia utanipigia simu, maana nimepanga safari ya kurudi mjini kuendelea na shughuli zangu.
Unaamua kuondoka kurudi mjini?
Ndiyo mjomba.
Msiba wa mama yako naona haujakugusa kabisa. Yaani watoto wa siku hizi mmekuwa wa ajabu sana.
Lakini mjomba, msiba umeshaisha, tunaenda miezi miwili sasa. Mimi nitaendelea kukaa hapa mpaka lini? Mimi naondoka. Tena naondoka leo leo.
Hakuna kuondoka mpaka hili swala mama yako liishe.